Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Ruvuma, Amina Himbo, ameelezea kuridhishwa na huduma zinazotolewa na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma. Himbo amesema hayo baada ya kutembelea na kuwajulia hali majeruhi wa ajali ya mabasi ya Super Feo waliolazwa katika hospitali hiyo. Taarifa zaidi na Noela Njawa kutoka Songea.
Kwa ajili ya sikukuu yetu ya Idi, na wao waweze kuona kwamba tunajumuika kwa pamoja.
Akiwajulia hali majeruhi wa ajali ya mabasi ya Super Feo yaliyokuwa yanatoka Mbeya kwenda Songea wanaopata matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma, katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa Amina Himbo amesema wameguswa na ajali mbili za mabasi hayo zilizotokea wiki iliyopita.
Sasa walikuwa wametugusa sana kama Chama cha Mapinduzi, kwaona hatuna budi kuja kuangalia wale ambao walikuwa wamepata hiyo ajali na kuangalia huduma wamepata vipi, ili tusije tukalaumiwa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi na watu wetu ambao tutakuwa tunaweka katika hospitali hii labda watakuwa wahudumii vizuri. Lakini baada ya kuja kuangalia tumekuta wale ambao walipata majeruhi na wale wagonjwa wengine, huduma ni nzuri ambayo inaridhisha.
Naye meya wa manispaa ya Songea Abdul Mshaweji ameomba kuboreshwa kwa barabara na pia kwa wamiliki wa mabasi ya abiria kuzingatia ubora wa matairi wanayonunua.
Ajali nyingi zinatokea kwa sababu barabara yetu ni mbaya. Barabara imetengenezwa kama miaka 30 iliyopita. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli inahitajika itengenezwe upya. Lakini pili, kwa kampuni za usafiri, na hii kampuni iliyopata ajali katika wiki mbili hizi ni moja. Nafikiri cha msingi ni wao kukaa chini na kuangalia nini chanzo cha ajali hizi, na haswa kwenye matairi ya gari. Kama ni matairi, basi waangalie source yake na kuangalia kama wanapata bidhaa iliyo bora.
Awali, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma Dr. Magafu Majura amewashukuru madaktari na wauguzi wa hospitali kwa huduma nzuri kwa majeruhi hao, na pia ameelezea hali ya majeruhi wa ajali ya mabasi hayo ya Super Feo ilivyo.
Ya Alhamisi tulipata majeruhi 56 walioletwa katika hospitali yetu hii, lakini kwa siku hiyo tuliweza kufanikiwa kuwahudumia wote na 44 waliruhusiwa kurudi nyumbani kwa siku hiyo. Tukabaki na majeruhi 12 ndani ya hospitali ambao siku iliyofuatia waliruhusiwa baada ya kuona hali zao zimeimarika zaidi. Katika hiyo kundi la kwanza kwa sasa hivi tuna mgonjwa mmoja, lakini pia kwa Jumamosi kulikuwa na ajali ya pili ambayo ilihusisha kampuni hiyo hiyo ya Super Feo na tulipokea majeruhi 22. Tuliwahudumia na 18 waliruhusiwa kurudi nyumbani, tukabaki na majeruhi wanne. Mpaka leo asubuhi wakati naenda kupita wodini, majeruhi wanne bado wapo, lakini kati hao wanne wawili wameruhusiwa.
Hospitali ya rufaa iliyopo Songea mjini ni moja ya hospitali zinazotegemewa mkoani Ruvuma. Noela Njawa, TBC, Songea.